Na matabibu wametimiza tishio lao la kugoma na hivyo kuzifanya hospitali za umma kutumia mbinu nyinginezo kuziba pengo hilo. Hospitali ya Mbagathi, ambayo ni mojawapo ya zile za matibabu maalum, iliamua kutumia huduma za wanagenzi ambao chama cha matabibu kinaonya kwamba huenda hawajatimiza viwango. Mwenyekiti wa KUCO Peterson Wachira anasema jukumu sasa ni la Wizara ya Afya na Baraza la Magavana alilowashtumu kwa kutotii agizo la mahakama lililobainisha mifumo ya kurejea kazini.
Mgomo ulioitishwa na chama cha matibabu KUCO ulianza usiku wa manane, huku chama hicho kikisema kuwa wanachama wote 8,000 katika hospitali za umma wamegoma.
Allowing a strike notice of 21 days to mature is deliberate. It is not something that has happened as an accident. I started walking around this county since saa 11 to ensure compliance.
Matabibu hao wanatoa shinikizo tatu ambazo wanasema kwamba ni sehemu ya mifumo ya kurejea kazini iliyoafikiwa wakati wa mgomo wa mwisho baina ya chama hicho, Wizara ya Afya na Baraza la Magavana, lakini haijatimizwa mwaka mmoja baadaye.
In 2023 August, the court gave orders that we should have completed the CBA by December of 2023. That did not happen. In 2024, that led to our 120 days of strike to force the counties and the ministry to obey the court order.
Tuko na wale ambao wametusaidia katika wakati ambapo tumekuwa nyakati ngumu za COVID-19 na wanaitwa wa UHC, wametufanyia kazi, hawajailipwa ile inaitwa service gratuity, hawajawapatia ile tunaita permanent and pensionable, na hiyo haijatekelezwa, na ndio maana tunaidai lazima itekelezwe.
Miongoni mwa shinikizo zao ni kuajiriwa kwa matabibu zaidi ili kupunguza mzigo.
According to WHO, we are supposed to see only about 35 to 40 patients within 8 hours. We are seeing in excess of 100 patients. And that means that you cannot think straight. And that is why sometimes we miss the diagnosis, not because we are not well taught, because we are fatigued at work.
Mzozo huo umetatiza vituo vya afya na hasa wagonjwa. Katika hospitali ya Mbagathi Level 5, wasimamizi waliamua kutumia huduma za wanagenzi wenye ujuzi.
And it had been here before even the strike came, because all the time unapatanga kuna like a shortage of staff na kuna a flow of patients are many. So the facility goes ahead with the approval of the county government to engage people on locum basis, and these locum people are not interns.
Hospitali hiyo imesema kuwa huduma zinaendelea vyema na kwamba wagonjwa wanaendelea kutafuta matibabu.
We have qualified clinical officers, we have qualified nurses, and we have qualified medical doctors who are on locum basis here. Yeah, and interns cannot work without supervision of those qualified personnel that I've mentioned there. So that is a lie, and it cannot be substantiated. Yeah.
Nimekuja asubuhi saa 3, nimepata tu matibabu sawa sawa, lakini tumeambiwa madaktari wako mgomo bado. Masaa yangu imekuwa sawa yenye nimekuja, nimepata matibabu kwa sasa hivi naenda nyumbani.
Kuna delay kiasi, yeah, because nilikuja 8:30 na siku saa ni za ni 2, but si sana, ni vile kukuwa na madaktari wengi sana sana, tumekuwa na dokta moja.
Hata hivyo, chama cha KUCO kinadai kwamba wanagenzi hao hawana leseni na huenda wasiwajibike kasoro yoyote.
It is illegal. They are not licensed to see any patient. And therefore I want to tell Kenyans that when you visit those facilities where already strike is ongoing, kama utapewa watu ambaye hawaja stahiki ama hawana uwezo wa kuweza kukuona, you are putting your life at stake.
Mgomo wa matibabu hao unazorotesha hali, kwani madaktari pia wamegoma. Hali hiyo inawatatiza wagonjwa ambao matumaini yao sasa ni suluhu kwa mzozo huo kabla hata ya kutumaini ya kupata nafuu.